Ayuha almu'min, katika sehemu ambayo tumeamrishwa tumswalie Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wakati unapokuwa na shida, wakati unapokuwa na dhiki, wakati unapokuwa na haja, wakati unapokuwa na uzito, hujui uanze wapi, hujui umalizie wapi. Yaani kuna wakati unakuwa ni mwenye kupewa mtihani wa tikiswa namna hii. Tumeamrishwa tumswalie Mtume katika hali hiyo. Na wallahi thumma wallahi, tumeona watu waliokuwa na shida tukaambia kaa mahali mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wallahi wakafarijika. Na wallahi thumma wallahi, mimi kuna baadhi ya mambo mazito yaliyonikumba, nikiangalia huku sina suluhisho, nikiangalia huku sina suluhisho. Wallahi nikakaa nikamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuanzia asubuhi mpaka jioni, nikaingia Ijumaa msikitini mapema, na wallahi Mwenyezi Mungu haikufika Isha ila Mwenyezi Mungu alinifariji. Wallahi thumma wallahi, sallu alayhi. Wakati unapokuwa na shida mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikizeni hadithi ya Ubay ibn Ka'b radhiyallahu anhu alipokuwa akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, ewe Mtume Mwenyezi Mungu, mimi napenda kukusalia sala na salamu kukutumia, waonaje mimi nikiwa nikikupatia fungu katika wakati wangu? Ar-Rasul akamwambia haidhuru. Qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak. Akamwambia basi robo. Qala hivi, qala ma shi'ta, ukitaka ongeza, lakini vile unavyotaka, lakini ukiongeza ni bora kwako. Qultu nisf, qala ma shi'ta fa in zidta fa huwa khairun lak, nusu basi. Ar-Rasul akamwambia sawa, utakavyo, lakini ukizidisha kuniswalia ni bora kwako. Anasema ya Rasulullah, mimi nitakuwa nikikuswalia kila wakati. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam alipoambiwa hivyo na Ubay aliposema aj'alu laka salati kullaha, qala sallallahu alayhi wasallam akamwambia idhan tukfa hammuk wa tughfaru laka dhanbuk, kwa hakika jua basi ukifanya hivyo hamu na shida na balaa na uzito uliokuwa nayo Mwenyezi Mungu atakutosheleza mambo yako, Mwenyezi Mungu atakunyoshea hapa duniani. Amma al-akhirah wa yughfaru laka dhanbuk, Allah atakusamehe madhambi yako siku ya akhira. Hasa jamani, niwaulizeni, ikiwa duniani shida zako utatatuliwa, na wauliza, ikiwa duniani shida zako zitatatuliwa na akhira madhambi zako utasamehewa, wataka nini zaidi ya hapo?